Wa pekee, pendo lake ni la pekee, hakuna kama yeye. Ukijisikia kusema shukrani kwa Mungu wa mwanzilishi, we sema shukrani, sema nashukuru Mungu wa mwanzilishi, hauzuiliwi. Mengi amekutendea na atazidi kutendea.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Amen.
Mungu wa mwanzilishi atukuzwe. Haleluya.
Hallelujah.
Wanakwaya, Mungu awabariki sana.
Amen.
Ndugu zangu, nawaomba tusimame. Tumeletwa tena mbele za mtumishi wa Mungu jioni ya leo kwa ajili ya neno la mafundisho. Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo basi letu ni kumsifu kisha kusikiliza. Haleluya.
Hallelujah.
Mle kaburini Yesu Mwokozi. Haleluya.
Hallelujah.
Wimbo 96. Makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Mle kaburini Yesu Mwokozi alilazwa chini, Bwana wangu. Mle kaburini Yesu Mwokozi alilazwa chini, Bwana wangu. Bwana amefufuka, kifo kimeshindwa kabisa. Gizani mle alitoka chini, sasa atawala huko mbinguni. You are, you are, tuimbe you are, you are, Bwana Yesu. Hallelujah, you are, you are. Oh, ungoja uo Yesu Mwokozi, mchana ujao Bwana wangu. Oh, ungoja uo Yesu Mwokozi, mchana ujao Bwana wangu. Oh, Bwana amefufuka, kifo kimeshindwa kabisa. Gizani mle alitoka chini, sasa atawala huko mbinguni. You are, you are, tuimbe you are, you are, Bwana Yesu. Hallelujah, you are, you are, Bwana. Oh, alinda kaburi Yesu Mwokozi, bure ni muhuri Bwana wangu. Oh, alinda kaburi Yesu Mwokozi, bure ni muhuri Bwana wangu. Bwana amefufuka, kifo kimeshindwa kabisa. Gizani mle alitoka chini, tawala huko mbinguni. You are, you are, Bwana Yesu. Haleluya, you are, you are, Bwana Yesu. Oh, Bwana amefufuka, kifo kimeshindwa kabisa. Gizani mle alitoka chini, sasa atawala huko mbinguni. You are, you are, Bwana Yesu. Tuimbe sote, you are, you are. Oh, kifo kimeshindwa, pingu zimevunjwa, Bwana wangu. Oh, kifo kimeshindwa, Yesu Mwokozi, zimevunjwa, Bwana wangu. Bwana amefufuka, kifo kimeshindwa kabisa. Gizani mle alitoka chini, tawala huko mbinguni. You are, you are, Bwana Yesu. Haleluya, you are, you are, Bwana Yesu. Tuimbe sote, you are, you are, Bwana Yesu. Bwana amefufuka, kifo kimeshindwa kabisa. Gizani mle alitoka chini, sasa atawala huko mbinguni. You are, you are, Haleluya, you are, you are. Tuimbe sote, you are, you are. Haleluya, you are, you are. Kweli tena, you are, you are. Haleluya, you are, you are. Bwana Yesu. Tuimbe sote, you are, Yesu yu hai. Bwana Yesu. Haleluya, you are, you are, Bwana Yesu. Haleluya. Yu hai. Hayumo tena kaburini. Haleluya. Yesu Mwokozi yu hai.
Amen.
Now, baada ya kuwa yu hai, kinachofuata sasa ni kimoja tu, kumtetea. Haleluya.
Hallelujah.
Tumtetee huyu Yesu kwa kuweka neno lake mioyoni mwetu, kukaa nalo kila siku. Haleluya. Oh, oh, mteteni Yesu ndio askari, inueni bendera mumkae. Oh, mteteni Yesu ndio, inueni bendera. Oh, kwenda naye Betani, sisi hatuchoki. Awashipea yeye. Haleluya, kwenda naye Betani, hatuchoki. Yawashinde pia. Oh, mteteni Yesu Betani tae, oleo siku ya Bwana tash. Haleluya, waume twende naye, ni wengi lakini ke Bwana tunangu. Haleluya, waume twende naye, ni wengi lakini kwake tuna nguvu nyingi. Haleluya, waume twende naye adoe. Oh, lakini kwake Bwana tuna nguvu. Haleluya, waume twende naye adoe, lakini kwake Bwana tuna nguvu. Haleluya, waume twende naye adoeni, kila kwake Bwana tuna nguvu. Oh, mteteni wenye ushujaa, nguvu zenu za mwili hazita. Oh, mteteni Yesu shujaa, nguvu zenu za mwili. Haleluya, silaha ya Injili vaeni daima, kesheni mkiomba seru. Haleluya, silaha ya Injili eni daima, kesheni mkiomba.
Silaha ya Injili vaeni daima, kesheni mkio serure. Haleluya, silaha ya Injili ni daima, kesheni mkiomba. O mteteni Yesu vitani vikali, wengi wamdharau hawamkubali. O ila tamiliki tie shaka kuwa naye vitani. Haleluya, ila tamiliki tie shaka kuwa naye vita twashinda. Haleluya, ila tamiliki. Haleluya, kuwa naye vitani. Haleluya, ila tamiliki tusitie shaka kuwa naye vita twashinda. Haleluya, ila tamiliki shaka kuwa naye vitani twashinda hakika. Haleluya kwa Yesu. Tuinue mikono yetu juu na waomba ndugu zangu, tumshukuru Mungu. Hey, haleluya. Asante Mungu wa mama mwanzilishi, nashukuru Mungu ameniwezesha. Asante Mungu kunipa nguvu, kunipa uwezo, nisingeweza. Nimeshika mkono na kushukuru Baba, umeniwezesha, nashukuru. Unapendezwa na mimi leo, ukanitunza jina lako ukanipa mwema kwa watu. Asante kwa kazi yako ambayo umekuwa ukifanya. Oh, nashukuru. Asante Mungu mwanzilishi. Asante. Asante Mungu. Wewe ni Mungu mwema. Asante kwa yote. Wewe ni mwema Baba. Asante. Haleluya kwa Yesu. Oh, asante Yesu. Asante. Mungu wa mama mwanzilishi atubariki sote ndugu zangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
Mungu wa mama mwanzilishi
God of our founder
ametuleta tena
has brought us once again on a Wednesday
siku ya Jumatano baada ya kumaliza mkutano mkubwa sana.
after ending the great crusade.
Mimi nasema ile siku ya Jumamosi
I say on that Saturday,
ilikuwa siku ya ulimwengu mzima.
it was a day for the whole world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uponyaji wa kila mahali.
Healing that is found everywhere.
Haleluya.
Hallelujah.
Ilikuwa kazi kubwa sana.
It was great work.
Na ni Mungu amemtia nguvu mtumishi wake.
And it's God who has strengthened the servant of God.
Maana yale yote unayoyaona
Everything that we see, without Jesus, it's not possible.
bila Yesu hayawezekani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni yeye atusaidie, atutie nguvu, tusikilize mtumishi wa Mungu kwa yale yote anayempa yeye,
It's Him to help us and strengthen us to listen to the servant of God in everything that He's given,
ili tukitoka hapa kila mtu asikie amepata kitu gani.
so that when we leave here, everyone to hear, they have received something.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hicho ndio kitu Mungu anakitaka kwetu.
And that's what God wants from us.
Tupewe ile njaa ya kusikiliza, ili unapotoka hapa utoke ukiwa na kitu
When you have the hunger to listen, so when you live here, you live when you have something, and you go with it home, something that is helping you.
unaenda nacho nyumbani, kitu cha kukufaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni jambo la ajabu sana.
It's a great thing indeed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni jambo la ajabu sana kusikiliza, kusikiliza, kuwa na ile njaa ya kusikia.
It's an amazing thing to listen, to listen, to have the hunger to listen.
Maana yale yote unayoyataka yako ndani ya mafundisho.
Because everything that you want, it's in the teachings.
Kwa hivyo njaa kubwa
So the greatest hunger Be given to listen.
Pewe kusikiliza. Uwe na njaa na kiu ya haki.
You have the hunger and the thirst for righteousness.
Uwe na njaa na kiu ya haki.
Have the hunger and thirst for righteousness.
Ndicho kitu anachopendezwa nacho Mungu.
That's what God is pleased with.
Hii itakufanya upate kila kitu
It will help you get everything that you need in your heart.
unachokihitaji moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mtumishi wa Mungu yeye yuko tayari, amekuja mbele zetu na ameamuriwa na Mungu, enda ukawaambie watu wangu namna hii, enda ukawaambie watu wangu namna hii, enda ukawahubiri watu wangu namna hii, enda ukawafundishe watu wangu namna hii, enda ukawaonye watu wangu namna hii.
So the servant of God, he is ready. He has come before us, and he has been commanded by God, go and tell my people this. Tell my people about this. Preach to my people about this. Teach my people in this way. Warn my people about this.
Na yeye yuko tayari.
And he is ready.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye yuko tayari, anataka wale watakao kusikiliza yale aliyopewa.
He is ready. He wants those who want to listen whatever he's been given.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu hiyo,
Because of that,
naomba tusimpotezee wakati,
we should not waste time.
tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
Let's bow down our heads so that we give him a chance early to speak to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ujumbe maalumu ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mtumishi wako Bwana jioni ya leo, ili tukaweze kufaika kwa yale yote tunayoyahitaji Bwana. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So be settled wherever you are.
Mungu yaja pale pale.
God is coming to you.
Anatembelea kila mmoja.
He is visiting everyone.
Anatembelea kila mmoja ili kumpa haja ya moyo wake.
He visits everybody to give them their heart desires.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome, servant of God. You speak to us.
Huu ni wakati wako, utuambie yale yote Mungu wa mama mwanzilishi atakao kujalia nayo.
This is your time. You tell us everything God of our founder will enable you with.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Asante sana.
Thank you.
Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
I greet you in the name of our Lord Jesus.
Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa rehema zake nyingi nyingi nyingi
for his great mercies,
za kutukusanya pamoja
for gathering us together
tangu Jumatano
since Wednesday
mpaka tena ametufikisha leo Jumatano.
until we've got to another Wednesday.
Ndugu zetu tuliokuwa nao
Our brother that we were with
wamerudi mijini mwao,
have gone back to their homes.
tujasikia mwingine amesakama njiani,
We've not had anybody who is stuck on the way.
na hata wale ambao bado wako njiani,
And for those who are still on their way,
tunaamini Mungu yule aliyewaleta
we believe the God that brought them,
nao watafika salama,
they'll also get there safely.
kwa sababu aliyewaleta ni Mungu,
Because God is the one who brought them.
sisi tuliowaleta.
It's not us who brought them.
Hata mimi sikudhani watakuja kwa wingi hivi,
I didn't even expect them to come, so many of them.
nilifikiria watakuwa wachache tu,
I thought they'll just be little
maana hali ya maisha ilivyo,
because of the way the life is
tena mvua zimenyesha.
and the rains have rained.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini kwa sababu Mungu ana watu wake,
But because God has his people,
yeye ndiye huwavuta
he's the one who draws them
kuja kwa mwanawe Yesu.
to come to his son Jesus.
Yeye ndiye aliwapa njaa na akawavuta.
He's the one who drew them and got them to have the thirst.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo shukrani kubwa
So it's great gratitude
na furaha kubwa
and great joy
kwa kukaa kwa amani wiki nzima
for staying peacefully the whole week,
tangu Jumatano mpaka Jumapili.
since Wednesday to Sunday.
Hakuna aliyegonga mwenzake ngumi,
There is no one who hit anybody.
hakuna aliyetukana mwenzake,
There is no one who insulted the other.
mpaka tukafumukana hivyo kwa amani.
until we dispersed peacefully.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuonyesha Mungu wetu yuko pamoja nasi.
Showing that God is together with us.
Kuonyesha Mungu yuko pamoja nasi.
It shows that God is together with us.
Sasa hata kama wewe huoni la kuokoka kwalo,
So if you don't see anything that you can be saved in, that's already enough sign.
hiyo tayari ni ishara tosha hiyo. Watu hawa wote anayewapa amani ni nani?
All these people, who gives them peace?
Anayewapa kutulia ni nani?
Who gives them to settle?
Anayewapa kutotukanana ni nani?
Who gives them not to insult one another?
Ni Mungu wa mwanzilishi.
It's God. God of our founder.
Haleluya!
Hallelujah.
Hilo peke yake waweza kushangaa nalo, hata useme kweli Mungu yuko pamoja nasi.
You can be amused with only that. And you say, truly, God is together with us.
Hilo peke yake hilo waweza kushangaa nalo, hata kama una mahali wa sita sita, uone nastahili mimi kupenda zaidi,
You can be amused with that. If there's a place you're hesitating, you see you deserve to love more, and you stop hesitating.
uache kusita. Laweza kukufanya useme kweli Mungu yuko pamoja na hawa watu,
You can say that God is together with these people.
wacha na mimi niingie ndani.
Let me now get in.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana mwanzishi alikuwa akasema,
So the founder mother used to say,
ukitaka kuokoka ni ujaliwe kushangaa.
if you want to be saved, you should be amused.
Ujaliwe kushangaa.
Be unable to be surprised.
Shangae.
You'll be surprised.
Ukijaliwa kushangaa kwa kila jambo, kushangaa watu kama hawa wakae wale wanywe washibe.
If you're unable to be surprised in everything, you'll be amused. This kind of people, to stay here, eat and be filled.
Wengine wanashangaa vitu vyatoka wapi.
Some get amused, where do these things come from?
Haleluya!
Hallelujah.
Walileta vitu vyao wenyewe, huyu kidogo, yule kikubwa, yule kidogo, yule kikubwa,
They brought their own things. This one brought something little and others plenty of it.
wamekula
They ate.
na hatukosi vikapu 12.
And we don't miss out the 12 baskets.
Vikapu 12 hatukosi.
12 baskets, we don't miss it.
Amen.
Amen.
Basi hilo, hata kama ulikuwa wa sita sita,
So that, even though you're hesitating,
hujaingia ndani, umeingiza kichwa lakini mwili uko nje.
you've not got in, you've just put your head, but the body is still outside.
Ingia ndani.
Come in.
Wewe uliye hapa, uliye nje, ingia ndani.
You here, here or outside, come in.
Ndani mwa Kristo Yesu.
Come in in Christ Jesus.
Unachelewa.
You're being let.
Haleluya.
Hallelujah. You're being let.
Nachelewa. Ndio nikawaambia wandugu, umetoka Uganda, umetoka Kenya pembe gani, umetoka Tanzania, waja kila mkutano, hujaamini Mungu yuko, bado wachunguza tu, sijui watu hawa hii ni kweli.
I told brothers, you've come from Uganda, from Kenya in whatever corner, you've got from Tanzania, you come every crusade. You've not believed that God is there. You're spying, is it true?
Utakutana Yesu bado wachunguza,
You'll be found by Jesus, you're still spying.
bado hujaamini hii ni kweli, bado hujaamini Mungu yuko pamoja nasi.
You've not believed that this is true. You've not believed that God is together with us.
Wewe bado una shaka tu wa sita sita.
You're still worrying and doubting.
Yafanana kama uliokoka jana,
It looks like you got saved yesterday.
hujakuwa na hakika.
You've not got the surety.
Utakutwa na Bwana Yesu bado una shaka.
Jesus will find you. You're still doubting.
Ingia ndani.
Get in.
Nachelewesha Mungu kufanya kazi na wewe.
You're making God let in working with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tumeletwa, hatuchoki, maana bado tuko safarini.
So we've been brought. We don't get tired because you're still traveling.
Aliye safarini hachoki.
And one who travels is never tired.
Roho alinena mengi, tukayaamini, tukaomba.
The Spirit spoke a lot, and we believed. We prayed.
Sasa imani hutimilika katika matendo.
So faith is fulfilled in action.
Tuliamini hata tukaomba, Mungu niumbe sawa sawa na neno lako, niumbe niwe na moyo safi, niumbe.
We believed. We even prayed. God, create in accordance to your word. Create in me to have a pure heart. Create.
Ni imani hiyo.
That's faith. You have received.
Umepokea, umeamini, imani inakamilishwa katika matendo.
You have believed. Faith is completed in deeds.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu anaombea waliopokea na kutenda.
And Jesus prayed for those who received and did the action.
Ndio weza kuwa msikiaji na kuamini, lakini washangaa, mimi niko humu naamini Mungu, hata nasikia la Mungu, hata ninaamini, lakini mbona zile baraka haziji?
So you can be a listener and believing, but you're surprised. I'm here believing in God, and I hear the word of God, and I'm believing. But how come the blessings don't come?
Mbona ule wokovu wengine wanaopata mimi hauji?
How come the salvations others get, I don't receive, and I believe in God?
Nami ninaamini Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Maana humu mtendaji wa hilo neno.
Unaliamini kweli, hata tukienda magotini waomba na kutoka machozi, lakini hiyo haitoshi.
You believe it truly. When we kneel, you pray and we shed tears, but that you've believed, then you go and do the action.
Umeamini, alafu uondoke ukatende. Sasa uende ukatende vile ulivyokuwa hutendi.
You go and do it the way you didn't do it.
Uende ukaache yale ulikuwa unayafanya ambayo umesikia si haki.
You go and forsake whatever you are doing that you had, it's not right.
Sasa utie matendo kuyaacha, ndio Mungu anafanya kazi na wewe.
So you put it in action and forsake it. That's when God will work.
Haleluya.
Hallelujah.
Yale ambayo hata ulitoka machozi, hata ukalia kweli Bwana ndivyo nilivyo, kuonyesha umeamini.
Whatever you even shed tears and you cried, God, I am, meaning that you believed.
Hata ukapiga nduru,
You even screamed,
hata watu wakasema huyu ndugu tumetoka pepo.
and people said that this demon has come out of this brother.
Sasa ili Mungu afanye kazi, sasa ukatie matendo
So, for God to work, you have to put it in action.
yale yale ulihukumika nayo, hata ukaona kweli mimi siko sawa hapa, atakana nifanye hili.
Whatever you are being judged with, and you saw that you're really not good, I ought to do this, then you go and put it in action.
Sasa uondoke ukayatie kwa matendo, ukayatie kwa matendo, ndipo Mungu atafanya kazi na wewe.
You put it in action. That's when God will work with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikule kusikia tu, sikule kusikia tu.
Not just hearing, not only hearing.
Na Yesu naye anaombea wale waliopokea na kutenda.
And Jesus prayed for those who did and prayed.
So imani inakamilishwa katika matendo.
So faith, it's completed in action.
Imani inakamilishwa katika matendo, si kusikia tu, si kuamini tu.
Faith is completed in action. Not just hearkening, not just believing.
Ndio kote walikoenda Mungu atafanya kazi na wale watakaotia matendo hilo neno waliloliamini, walilolisikia.
So wherever they went to, God will work with those who put in action the word they heard and believed.
Bwana atadhihirika kwao.
The Lord will manifest in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana atafanya ishara kwao.
The Lord will do signs in them.
Bwana atafanya kazi na wale watakaotenda,
The Lord will work with the doers
maana waliamini.
because they believed.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Yohana.
Read for us John.
Yohana 12, Yohana 8:12.
John 8:12.
Anasema yeye anifuataye mimi
He says, whoever follows me
hata kwenda gizani
will not go in darkness,
atakuwa katika nuru.
they shall be in light.
Yeye anifuataye mimi.
Whoever follows me,
Tusomee
read for us.
Yohana 8:12.
John 8, verse 12.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Then spake Jesus again unto them, saying, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life.
Ni Yesu huyo Bwana wetu.
That's Jesus our Lord.
Akawaambia, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye mimi hata kwenda gizani kamwe
He told them, I'm the light of the world. Whoever follows me will not walk in darkness.
atakuwa na nuru ya uzima.
They shall have light of life.
Yeye anifuataye.
Whoever follows me,
Mtu mfuataye huwa yuko mbele,
one that you follow, you're normally at the front and you're behind.
wewe uko nyuma. Kanyagapo nao na kanyagapo hapo.
Whatever they step in, you step on that.
Akiingia kwa tundu na wewe uko humu humu hivyo.
When they get into a hole, then you also get in.
Husemi mbona unaingia hapo wewe?
You don't question, why are you getting in?
Haleluya. Na mbona wewe wapitana hapo kivipi?
Hallelujah. And why are you passing through that path?
Maana kule aendako
Because where they go to,
anakuongoza kwa mema,
you are being led to goodness.
na njia ni ile anayopita nayo ile.
And the way, it's the way that he's using.
Anapita kwenye mawe, utakapitana hapo na wewe.
He's passing through the stony area, you pass through as well.
Utaona umefika kule kwa mema kule.
You'll see you have attained to the good.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema yeye anifuataye mimi hata kwenda gizani
That's why he says, whoever follows me, he'll not go in darkness
kabisa, bali atakuwa na nuru ya uzima.
completely, but they shall have the light of life.
Ndio umesikia neno,
You've heard the word.
hata umelia, umeomba, sasa ujaliwe kulifuata, sasa kulitia kwa matendo sasa.
You have even cried and prayed. So be enabled to follow it and put it in action.
Haleluya.
Hallelujah. You have believed.
Umeliamini, sasa ulifuate sasa.
Now you have to follow it.
Hilo neno likuongoze,
Let the word lead you
ulitie kwa matendo,
and put it in action.
Kuna hali ngumu,
There is a very hard condition
wakati usiofaa na wakati ufaao, uko kwa hilo neno hilo,
at a time that is not worthy and a worthy time. You are still in the word.
utafika kule kwenye nuru.
You'll attain.
Kule kwenye nuru utafika.
Where there is light, you'll reach.
Haleluya.
Hallelujah.
Litakuongoza utoke kwa giza ulilonalo,
It will lead you, and you get out from the darkness you're in
kwa kutokuwa na amani uliko nako.
by lacking peace.
Na Yesu ndiye huyo nuru hiyo.
And Jesus, he is the light.
Ndio tumesikia mengi kweli, lakini hayatakufaa, hayatanifaa.
So we've had a lot, but they will not benefit you and I.
Lakini ujaliwe kutia kwa matendo.
Be enabled to put into action.
Mimi nikaambiwa, kijana, kinachokuua ni uchungu wa wazazi.
I was told, young man, what kills you is the bitterness to your parents.
Na sasa ni uende ukajifunze kupenda babako.
And now you have to go and learn how to love your father.
Kweli mlevi anaenda mnazini,
Surely he goes to liquor,
lakini halikupi license hilo kumchukia.
but it doesn't make you hate your father.
Uende wache kumlaumu, uende wache kumdharau.
You should stop blaming him. You go and stop despising him.
Anafanya hayo si yeye, shetani ndiye ametia hizo hamu.
He's doing that. That's not him. It's the devil who has brought the urge.
Oh,
Okay?
nikaenda nyumbani nikajifunza.
And I went home. I learned.
Hata mama akaanza kuona niko kinyume chake.
My mother thought I'm even contrary to her.
Nikalifuata sasa hilo neno.
I pursued the word.
Mama anaambia baba yenu
My mother tells me, your father, the other day and the other day, he did this.
juzi na juzi alifanya hivi. Si mimi huwa
And I always tell you, I told her mother, no, that's not how our father is.
nawaambia mama, hapana, baba si yeye, baba si yeye.
It's not him.
Shetani ndiye anamsukuma kufanya hayo afanyayo.
It's the devil that is pushing him to do whatever he does.
Na hapo kwanza nilikuwa namunga mkono,
And by then I was being in line with her.
hata namsomea, namwambia shauri yako, si ulitaka mwenyewe.
I even insult her and tell her, woe unto you. It's you who wanted it.
Lakini nimefundishwa leo, Yesu anasema heshimu baba na mama.
But I've been taught today, Jesus says, honor your father and mother.
Baba haotu kidole, hanung'unikwi.
A father is never pointed at. He doesn't murmur that.
Mama akashangaa, leo umerudi upande wa babako.
And my mother was surprised. Today you've gone to the side of your father.
Namwambia si hivyo mama, lakini huyo baba huyo hayo afanyayo si yeye.
I told her, Mama, that's not it. But our father, whatever he does, that's not him.
Mhubiri ameniambia babako si yeye, shetani ndiye anamsukuma kufanya hayo afanyayo.
The preacher told me that's not how my father is. It's the devil who is pushing him to do whatever he does.
Na nikaangalia nikaona ni kweli.
And I really looked at it and said, yes.
Wakati ameishiwa na hela, basi anakaa nyumbani, ana ahadi nzuri, viatu nitakuletea, nguo uliyotaka nitakuletea, wewe ulisema wataka nini nitaleta.
When he had no money, so he stays home, he has good conditions, he brings shoes for us, he brings the clothes you want. You said, what did you want? He brings.
Lakini akizipata tu hutamuona nyumbani.
But once he gets the money, you'll not see him at home.
Nikajua baba si yeye.
I knew that that's not my father.
Kutaka anataka, lakini kutenda hajawezeshwa na Mungu.
He really wants, but doing it, he has not been enabled.
Nikajua kumbe Mungu nisamehe, nimelaumu baba miaka hii yote,
I knew and I said, God, forgive me. I've blamed my father all these years, and he doesn't need to be blamed.
na kumbe si wa kulaumu. Kutaka anataka, lakini hawezi.
He really wants to, but he's unable to.
Nimelisikia kweli, hata nimeliungama kuonyesha nimekubali, kuonyesha nimeamini, lakini sasa kulifuata sasa.
I've heard the word. I've even confessed it, showing that I've accepted, showing I've believed, but now following it.
Si baba ageuke, baba ni yule yule, anaondoka na kwenda mnazini, lakini nikaacha kumlaumu, nikajua si yeye.
It's not for my father to change. My father is still the same. He has left and got to the liquor drinking, but I stopped blaming him. I knew it's not him.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Nuru ilikuja maishani mwangu,
The light came into my life.
nuru ya uzima, ya amani, ya kupona mateso yale ya uchungu wa rohoni.
Light of life, light of peace, light of healing, all the persecution and bitterness of the heart.
Nuru ikaja mpaka kesho.
Then light came till to date.
Sikungoja baba ageuke,
I didn't wait for my father to change.
mimi nikafuata la Yesu.
I followed the word of Jesus.
Ndio tu wamesikia mengi kweli, hata wewe umesikia mengi, hata umeyaamini, lakini imani inakamilishwa katika matendo.
You've also had a lot of things. You've even believed. But faith is completed in action.
Sasa ujaliwe kuwa mtendaji.
So be a doer.
Ilionya madaraja haya. Amen.
Amen.
Na yako maneno hayo kweli humu makanisa.
And there's so many things happening.
Kuna madaraja wana mambo yao.
We have some church assistants who have their own issues.
Tena wanasema haya maneno, wanapishana viapo, mhubiri asijue.
And they're saying these issues, and they swear the preacher should not know.
Haleluya.
Hallelujah.
Walisikia
They heard.
hata wakasema ndivyo nilivyo,
And they said that's how they are.
wameamini, lakini atakayesema ni basi nitalala njaa kwangu.
They have believed, but who will say that's it? I'll stay hungry.
Maana yote ni plus plus za mtu apate kuokoa nyumba yake.
Because all these calculations for one to save his home,
Usijue unakula visivyo haki waiua hiyo nyumba hiyo.
not knowing that you're eating what's not right, you're killing your home.
Maana palipo unafanya mambo hutaki mhubiri ajue, michango ya hutaki mhubiri ajue,
Where you do things that you don't want the preacher to know, you don't want the preacher to know whatever you're doing,
hapo ndani kuna nini hapo?
then what is in there?
Maana akijua si atajua michango imetoka ngapi,
Because when they know, they know that it's a wrong thing.
na atataka kujua zimetumikaje,
And he'll want to know how it was used.
na michango yote iende kwa karani.
And all the contributions to go to the clerk, you want your own clerk.
Ela wewe hutaki huyo karani wa halali, wataka wako, basi utaokoa nyumba yako kweli, hata watoto wasome, maana hawakukosa karo, lakini kesho hata wakapata degree hazitawafaa kitu.
Then you're going to save your home truly, and your pupils will go to school. But tomorrow, even though they get a degree, it will not benefit them.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Maana ni degree isiyo ya halali.
Because it's a degree that's not legal.
Sasa wamesikia kitakachowaokoa, waajaliwe kwenda kutia matendo, kusema ni basi.
So they have heard, whatever will save them, let them do it in action and say enough is enough.
Haleluya, kusema ni basi.
Hallelujah. Saying enough is enough.
Hata mwingine hana kazi atapata kazi.
Even the one who has no job will get the job.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us once again.
Wewe uko humu wasikia la Mungu, hata waliamini, hata watoka machozi, Mungu niokoe, mimi sina amani, kumbe sitii mume, mimi sina kufanikiwa, kumbe siheshimu mke, sina akili mimi ya kuheshimu mke,
You're here. You're listening and believing the word of God. You're shedding tears. Oh God, save me. I have no peace because I'm not being submissive. I don't have prosperity because I don't honor my wife. I don't have the understanding to honor my wife.
Bwana nisamehe, uniokoe.
Lord, save me.
Umeamini kweli?
You have truly believed.
Sasa utoke hapa ukalifuata hilo neno sasa,
Now you come out of here and go and follow that word.
kumpa heshima. Sasa
Being submissive.
ulilia kabisa machozi,
You shed tears and wept,
lakini hiyo haitoshi.
but that's not enough.
Sasa Mungu akuone watia matendo.
Let God see you that you're putting it in action, not for the wife to change
Si yeye ageuke, mke ageuke, si yeye aje upande wako akutii, si yeye atimize la Mungu ndio utendee haki.
or for her to come on your side and obey you, not for her to do the word of God to do right.
Sasa ni wewe ufuate la Mungu utende haki. Sasa
It's for you to follow the word of God and do what's right.
nuru itakuja ya wokovu, ya amani.
Then light will come upon you of salvation, of peace.
Tusomee hapo hapo.
Read for us.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Then spake Jesus again unto them, saying, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikafundishwa nikaambiwa uchungu wa rohoni ni dawa.
I was taught about the bitterness of the heart.
Unachukia hata babu yako umsalimie.
You're even hating your grandpa, you don't say hi to him.
Ondoa chuki
Now take away the bitterness and hatred to your parents and the neighbors.
kwa wazazi, kwa majirani, kwa kile uliyemuota ni mchawi, ondoa uadui.
Everyone that you pointed to them that they are wizards, the wizard of someone is their sin.
Mchawi wa mtu ni dhambi zake. Nikaliamini hilo.
And I believe that.
Hata mhubiri akaomba.
And the preacher prayed.
Nikatoka hapa mwaka huo wa 76, nikalifuata hilo neno.
I left this place in that year of 1976, and I followed the word.
Nikaenda kwa babu yangu.
And I went to my grandpa's place.
Mama anasema usiende huko,
My mother says, you shouldn't go to that place.
hujui mateso uliyokuwa nayo ni huyo babu yako.
You don't know the persecutions you had was your grandpa.
Kwani huko Marekani umeambiwaje wewe?
So what have you been told in Mariakani?
Kamwambia niache nikamsalimie babu yangu, nimejua kinachonitesa ni nini.
And I told her, just leave me. Let me go say hi to my grandpa. I know what is persecuting me.
Sikumwambia mimi mama.
I didn't tell her so much.
Nikaenda kwa babu yangu kufuata la Mungu.
And I went.
Sasa kujizoeza kupenda mahali ilikuwa anachukia, si yeye ageuke babu yangu.
Followed the word of God to learn to love where I hated. Not for my grandpa to change.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata yeye akashangaa, na babu leo umekuja?
He was even surprised. And you've come today.
Umekuja leo?
You've come today.
Kutanyesha mvua.
It's going to rain.
Akaondoka duniani, tuna amani na yeye.
And he left the world when we were at peace.
Maana nimejua kinachonitesa ni dhambi zangu.
Because I knew what's persecuting me is my sins.
So tumesikia mengi, hata walioenda waajaliwe sasa kutia kwa matendo, kufuata sasa.
So we've heard so much. Even for those who went, let them be doers to follow.
Sikutazama mke wangu abadilike.
Not just looking to your wife for her to change.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikutazama jirani ageuke.
Not to look for your neighbor to change.
Wewe ujaliwe kufuata la Mungu linasema penda jirani yako.
Be enabled to follow the word of God, love your neighbor.
Maana mwenye chuki anakaa mautini.
Because one who is in hatred stays in death.
Imani inakamilishwa katika matendo.
Faith is completed in action.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nuru itakuja ya Bwana Yesu.
That's when the light will come upon you.
Hata pale pasipo na baraka pawe na baraka.
Where there are no blessings, there will be blessings.
Hata pale pasipo na uhai pawe na uhai.
Where there's no life, there will be life.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Ndio tukisoma Yohana huyo huyo tena.
When you read John
Yohana huyo huyo tena. 17:6.
17, verse 6,
Yesu naye akasema tena, Bwana, mimi nimetimiza kazi yako
Jesus also said once again, the Lord, I have fulfilled your word
ulionipa, nimewaambia maneno yako,
that you gave me. I told them your word, and they have heard it.
nao wameyasikia, wameyapokea
They have received them
kama ulivyonituma.
as you sent me.
Walikuwa wako, ukanipa mimi,
They were there and you gave it to me, and I told them your word,
nami nikawaambia maneno yako, nao wakayapokea, wakajua ya kuwa hakika ilitoka kwako, wakayasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
and they received them. They learned that truly it comes from you. And they knew that you are the one who sent me.
Sasa mimi
So I
nawaombea hao hao walioyapokea
am praying for them. Whatever they received
na walioyasadiki na kuyapokea.
and whatever they trusted, hallelujah, I'm also praying for them.
Haleluya. Hao ndio nawaombea mimi, siombei ulimwengu wote.
I'm not praying for the whole world.
Maana Yesu ndiye anayetuombea kwa Mungu.
Because it's Jesus who intercedes for us.
Yesu ndiye anayetuombea kwa Mungu.
It's Jesus who intercedes for us to God.
Yeye ndiye yuko katikati yetu na Mungu.
He's the one who is in the midst of us, between God and we are praying to Jesus, then he intercedes in God.
Sisi tunamuomba Bwana Yesu, alafu yeye anamuomba Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mimi siombei watu wote, lakini hao ambao walipokea neno lako nililowaambia
He says, I'm not praying for everyone, but for those who received your word that I told them,
na wakalisadiki,
and they trusted it.
hao ndio nawaombea hao, si ulimwengu wote.
Those are the people I'm praying for, not the whole world.
Haleluya.
Hallelujah.
Si ulimwengu wote.
Not the whole world.
Ulimwengu ni nani?
Who is the world?
Ni mtu ambaye amekataa la Mungu, amelisikia halitii kwa matendo.
It's one who has rejected the word of God. He has heard the word of God, but he's not putting in action.
Anasema huyo simuombei kwa babangu, maana amelisikia kweli, hata ametetemeka, lakini halitii kwa matendo.
He says he doesn't intercede for such a person because he has really heard and he has even trembled, but he's not putting it in action.
Anarudi kwa ya ulimwengu tena, kwa chuki zake za ulimwengu, kwa ugumu wako wa kumtolea Mungu.
He's still going back to the world deeds, in the hatred of the world, in meanness, in giving to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo mimi simuombei, nimuombee hata baraka zako zimujie,
Then I don't intercede for such a person. Why should I intercede for them for the blessings to come upon them?
na bado amerudi kwa mgumu na mia yake.
And they are still mean with their 100 shillings.
Ijapo alisikia hata akatetemeka, ni mimi Mungu nisamehe, ni mimi sina hiari.
Even though they heard and they trembled and say, God forgive me, I don't have the willingness.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini akiondoka pale
But once they leave there,
hafuatani nalo, huyo mimi simuombei, maana amerudi kwa ugumu wa ulimwenguni.
they don't follow the word. Then I don't intercede for such a person. Because they have gone back to the meanness of the world.
Wa ulimwengu kumtolea Mungu ni upuzi, kutoa chaka hata kiliwe kwa mkutano ni upuzi.
Of the world, that giving to God is not well. Whatever is giving to God is not good enough.
Siombei hao wa ulimwengu walio wagumu.
I don't pray for such mean people.
Ni Yesu anasema huyo.
That's Jesus saying that.
Tusomee hiyo 17 kuanzia mstari wa 6.
Read for us 17 from verse 6.
Yohana 17:6. So ukitaka nuru iangaze kwako,
John chapter 17. So if you want light to come upon you,
hata uzima wa Yesu udhihirike kwako, hata baraka zake zidhihirike kwako, hata amani ulioamini huna na ukaamini idhihirike kwako, Mungu akujalie kuwa mtendaji sasa.
for the wellness of God to come to you, and blessings to manifest in you, and the peace to come upon you, God enable you to be a doer.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kutenda ni kufuata.
And doing its following.
Tusomee hapa.
Read for us.
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao.
I have manifested thy name unto the men which thou gavest me out of the world. Thine they were, and thou gavest them me, and they kept thy word. Now they have known that all things whatsoever thou hast given me are of thee. For I have given unto them the words which thou gavest me, and they have received them, and have known surely that I came out from thee, and they have believed that thou didst send me. I pray for them, I pray not for the world, but for them which thou hast given me, for they are mine. And all are thine, and thine are mine, and am glorified in them.
Haleluya!
Hallelujah.
Nimewadhihirishia
I have manifested
jina lako
thy name,
wale ulionipa
the men you gave me in the world.
katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi,
They were yours, and you gavest to the me.
na neno lako wamelishika,
And they have upheld your word.
hawajaliacha.
They have not forsaken it.
Wanaenda kwalo, wamelishika, hawajaliacha likaanguka chini, wamelishika, wanatembea nalo.
They have taken the word. They have not let it to fall down. They are upholding and walking with it.
Amen.
Amen.
Neno lako wamelishika, nililowaambia wamelishika.
They have upheld your word. They have upheld it.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mimi siombee ulimwengu wote, ni wale ambao walishika neno lako.
So I don't pray for the whole world. It's for those who kept my word.
Maana yake wanaolitenda sasa
Meaning the ones who do the word.
hawaliachi, wamelishika, wanatembea kwalo.
They don't forsake it. They have upheld and walk with it.
Hao ndio mimi nawaombea.
Those are the people I pray for.
Haleluya.
Hallelujah.
Walioshika neno lako,
Those who held my word.
hata kuwe baridi wako kwa neno lako, hata kuwe na giza wako ndani ya neno lako,
Even though it's cold, they are still in your word. When there is darkness, they are still in my word.
hata kuwe na joto wameshika neno lako, hata kuwe na upungufu wameshika neno zaka na sadaka kamili.
When there is heat, they are still in the word. When they have deficiencies, they still give out their alms and tithes.
Katika upungufu wameshika, wako pale pale.
In the deficiencies, they still uphold onto it.
Hata mke anene ya unyonge wameshika neno kupenda,
Even though the wife speaks ill, they still love.
hawaachi mke na njaa, hata kama amenena yapi, hata kama amefanya amenena yasiyo ya kutii, wana upendo wa kuamini yote, wameshika.
They don't leave the wife hungry. Even though she has spoken whatever she has. Even though she has spoken things that don't obey, they have love, believing in everything. They have upheld.
Hao ndio nawaombea.
Those are the people I pray for.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ukiombewa na Bwana Yesu lipi utakosa?
So if you prayed for Jesus, what will you miss out?
Amen.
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 So Mungu akujalie kuwa mtendaji,
So let God enable you to be a doer.
kuwa yule afuataye.
One who follows.
Mimi nikajaliwa kufuata, nikajaliwa kufuata, na pale naona siwezi, na wahubiri wako nawaambia mimi kutaka nataka, lakini mbona siumbiki?
I was enabled to follow. I was enabled to follow. And where I was unable, I follow the preachers. I tell them I really want to, but how comes I'm not being created?
Ndio siku moja nikafuata Baba Emmanuel kama mzungu, kawaambia wewe nakuona una amani saa yote,
So once I followed the Father, I see that you always have peace.
hata unasema ukionywa unaonyeka.
And you say when you are warned, you are warnable.
Kutaka nataka lakini siwezi, nataka nishike lakini siwezi.
I really want, but I can't. I want to uphold, but I cannot.
Ukiona kuna la Mungu nataka ulishike lakini huwezi.
If you want to uphold the word and you are unable, when you uphold, you are forsaken it tomorrow.
Ukilishika leo kesho umeliacha. Wafanya yale yasiyo ya kimungu, lakini kutaka wataka, haya si wewe sasa.
You are doing what is not godly, but you really want. Now it's not you.
Kuna dhambi inakaa ndani yako inaitwa ya laana.
There is sin that abides in you. It's called overcast.
Hukushika la baba na mama, na Mungu siyemuona lako utalishikaje?
You didn't uphold that of your father and mother. And the God that you don't see, how will you uphold it?
Haleluya. Haya, rudi chini, tengeneza hili, hata ushiki la Mungu.
Hallelujah. Now you come down and amend this. For you not to uphold the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wa kwanza mwanadamu unayemuona ni baba na mama.
And the first, the one that you see, it's your father and mother.
Ikiwa lake hukulishika, onyo lake lilikuchukiza,
If you didn't uphold their word, you hated their warning, you didn't accept to be reproved by them,
hukukubali kurudiwa na yeye, ulichukia marudio yake, maonyo yake,
you hated their reproof, their warnings.
kokote uendako
Wherever you go to,
utakuja taka uonyeke, utakuja taka ufundishike,
you'll want to be warned. You don't want to be taught.
lakini ule mwanzo ule kule mwanzo kule hukuonyeka.
But in the beginning, you are not warnable.
Ndio utaona ukionyeka kwa hili, kesho umechukia.
So once you're warned in this, tomorrow you've hated.
Kule kushika kukaa kwa la Mungu utaona huwezi.
You cannot be able to abide in the word of God.
Paulo akasema si mimi, ni ile dhambi inakaa ndani yangu, maana mimi mwenyewe nataka
And Paul says, it's not I. It's the sin that abides in me. Because I want to uphold.
nishike la Mungu nikae ndani yake,
I want to uphold the word of God and abide in it.
nitembee kwalo, lakini siwezi.
And walk in it, but I'm unable.
Si mimi nafsi yangu, ni ile dhambi inakaa ndani yangu.
It's not my soul. It's the sin that abides in me.
Ndio hiyo yataka wawili sasa.
Now that needs two.
Haleluya.
Hallelujah.
Useme mimi kutaka nataka, lakini na nguvu zinanisukuma.
You say, truly, I really want, but I have some strength that is pushing me.
Hata nikasema wiki hii nataka nikae bila mpango wa kando, bila kuenda madisco, najikuta nimeenda.
And they say, if you want to stay this week without a side lover, without going to the disco, you find yourself going to that place.
Kutaka nataka.
I really want to.
Haya, utahubiriwa wahubiri wako.
You'll be preached because the preachers are there.
Ndio mimi nikafundishwa.
I was taught.
Kuonywa nataka, lakini najikuta nimechukia maonyo.
I really want to be warned, but I hate the warnings.
Kufundishwa nataka, natamani, lakini mhubiri akifikia kwa unyonge wangu nasikia nimeachana na yeye.
I wanted to be taught, but I didn't really like it at all.
Na sitaki.
And I don't want to.
Akaniambia rudi kwa baba yako na mama yako.
Then he told me, it's since your father and mother's time.
Kutaka kushika nataka kushika, lakini siwezi.
I really want to uphold, but I'm unable to.
Mara ni hukumu inakuja ndani yangu, maana mbona nimepinga mtumishi wa Mungu?
Sometimes condemnation comes. Why have I opposed the servant of God?
Mbona ameonya kilichotangulia ndani mwangu sikupenda?
How comes he warns and the first thing that comes is lack of loving?
Mbona nimetafuta ni nani aliyesema?
I've even sought who said it.
Mbona naheshimu mtu wa kuchukizwa?
How comes I'm living one who hates
Na nilikuja humu niongozwe kwa la Mungu, niokoke kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
and I came to be saved because of the kingdom of heaven?
Kutaka nataka.
I really want to.
Ndio siku moja nikamwitia baba missionary.
I once pointed at the founder father.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaenda kwa ofisi yetu ile pale floor ya kwanza, ofisi ya ujenzi.
We went to our office, that is the first office, that's the office for construction.
Nikamuotea nimwambie ile kweli.
And I wanted to tell him the truth.
Jinsi aonyavyo watu vinanikwaza.
The way he warns people, it really offends me.
Na ni mwalimu wangu nampenda.
And I have a teacher that I really love.
Sitaki kumpinga, lakini kuna nguvu ya kumpinga iko.
I don't want to oppose him, but there's a strength that is pushing me to.
Nataka akionya nifurahie,
I want when he warns, I be happy,
lakini kuna mtu anatangulia.
but there's someone who is superseding.
Nikitaka kuingia birikani, mtu mwingine anatangulia mbele yangu.
When I want to go to the pool, then somebody else goes first and tells me who told him.
Ananiambia ni nani aliyemwambia. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu ananiambia
There is someone who tells me
na kuna na wewe aliambiwa na nani?
whatever he speaks, who told him so?
Hanipi kukubali.
He doesn't give me to accept.
Nikasema hapana.
And I said, no,
Sikuja, sitaki kukaa hapa kwa hasara.
I don't want to stay here with the loss.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamuotea, na alikuwa akipanda kwanza ngazi ya kwanza hapa, anasema damu ya Yesu.
I waited as he was taking the stairs, singing, there is blood.
Tajua ndiye huyo anakuja, damu.
There is blood.
Huko anapanda zile step za kwanza, ya Yesu.
While taking the staircase.
Nami nikawa nimeingia kwa ile ofisi ambayo ni ya wazee pale, ndio ilikuwa ofisi ya ujenzi.
And I had gone to the church elder's office. That was the construction office.
Basi nikawa nimejifungia mlango humo ndani.
So I had locked myself in.
Najua atapitana hapa saa 3 apande juu.
I knew he was going to pass that around 9 a.m.
Leo nataka niseme ile kweli, kama nikufukuzwa maana ni mpingaji nitasema ile kweli.
So I want to say the truth. If it's being chased because I'm an opposer, let me say the truth.
Maana sikuja hapa kushindana, lakini hii nguvu yatoka wapi?
Because I didn't come here to compete. But where does this power come from?
Damu ya Yesu, damu.
Blood of Jesus, the blood.
Nikaufungua kidogo.
And I opened the door.
Hata alipofanya hivi gede, ndio ageuke apande tena, nikaufungua gede.
When he was turning, then I opened the door.
Bwana asifiwe mzee.
Praise God, elder.
Bwana asifiwe Rimba. Mzima.
Praise God, Rimba. How are you? Are you okay?
Naambia ni mzima, lakini nilikuwa na maneno naomba kukuona.
I told him I'm okay, but I want to see you. I have some issues.
Sikuwa mwepesi wa kuona missionary.
I was not so easy in seeing missionary.
Mimi nilikuwa naridhika na wahubiri, lakini nikasema hili
I said with this, I will tell him.
nitamwambia. Haleluya.
Hallelujah.
Akanambia, oh, mimi wataka kuniona?
He told me, you want to see me?
Haya, ngoje niende ofisini.
Okay, let me wait.
Ofisi ile kubwa ile ile.
Let me go to the office first.
Tumemaliza gorofa, ofisi anakaa ndani.
We were done with the story building. Now he was in the office.
Alafu nitakuita.
Then I will call you.
Basi akakaa masaa fulani, alafu akaniita kweli.
So he stayed for hours, then called me.
Nikaja nikaambiwa unaitwa na missionary.
Then I was told, you're being called by missionary.
Nikaenda, ameketi na Sami Garama ndiye huyu.
I went. He was seated with Pastor Sami Garama.
Haya, keti ndugu.
Okay, sit, brother.
Ulikuwa wasemaje?
Okay, what are you saying?
Mwambia mimi nina kitu sikitaki lakini kinaniandama.
I said there's something I don't want, but it's pursuing me.
Unapohubiri ukifikia kwa unyonge wangu,
When you preach and come to my weakness,
nasikia nimeachana na wewe.
I feel I'm separated from you.
Unapoingia hapa kambini,
When you come to the home,
wandugu wanapokujia ni wahubiri.
when brothers come and they are preachers,
Unaposikia kuonya ndugu ni mhubiri, na wengine wako mimi nasikia nataka na mimi nionyeke hivyo, lakini kuna roho inaniambia unaaibisha watu,
when you want to warn someone who is a preacher, I also want to be warned, but there's a spirit that says you're embarrassing people,
na roho isiyokubali kukemewa, isiyokubali kurudiwa.
and a spirit that does not accept to be reproved.
Sitaki, lakini nasema missionary anaaibisha watu, si angemvuta kando?
I don't want, but I'm saying missionary could have pulled them aside.
Maana yeye alikuwa akija pale, wahubiri wanatoka ndani, wandugu, Bwana asifiwe mzee, tunamzingira hapa.
Because when he used to come there, preachers and brothers come to greet him and we surround him.
Lakini akisikia kufundisha mtu
But when he feels like teaching someone,
hamuiti kando, maana ameongozwa hivyo.
he doesn't call them aside.
Anaambia ndugu Rimba hao, basi wewe huna amani nyumbani mwako,
He tells Brother Rimba, you don't have peace in your home
maana wewe hu mwanaume.
because you're not a man.
Mwanaume gani aulizwe hakuna unga anasema nipate wapi?
Which man is asked for flour and they say, where should I get it from?
Basi wewe ungevaa marinda wewe.
Then you could have put on a dress, and others are just listening attentively.
Na wengine wako pale wanasikiliza. Sasa wewe kama utasema nipate wapi?
So if you say, where will you get it from?
Huyo mke sasa wataka mke afanyeje?
So what do you want your wife to do?
Mwanamume ukiambiwa hakuna unga, hata kama huna kitu unaenda kukopa unaleta.
When a man is told, even though you have nothing, you go and borrow and bring it.
Mke unamwambia nitapata wapi? Sasa yeye afanyeje?
You're telling your wife, where should I get it from?
Ndio nyumbani kwako hakuna amani, maana wewe si mwanaume.
That's why there is no peace in your home, because you're not a man.
Unasikia ndugu?
Do you hear, brother? Yes.
Mimi narudi na nyuma nasema naweza kurudiwa mimi nami.
Then I go back slowly because I feel I'll be reproved.
Tangu sijaoa
Since I had not yet married,
najifanya niko too busy. Workshop ilikuwa pale kwenye hema pale.
I was pretending to be very busy at the workshop.
Nimekimbia sije nikanenwa mbele za watu.
I ran away lest I'm embarrassed before people.
Sivitaki, lakini viko humo humo.
I don't want it, but it's really in me because I hated the warnings of my father.
Maana nilichukia maonyo ya babangu. Alikuwa akienda huko mtaani, akija hata tumelala, wanangu amkeni, wanawe wa kiume amkeni.
When he used to go to the streets, when he comes and is asleep, wake up my children, wake up my sons.
Niko pale anaonya, lakini nasikia amalize haraka.
I am there, his warning, and I feel he should finish up.
Nasikia kusinywa na maonyo yake.
I'm so much bored with his warning.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikawa ni laana.
And that was a curse.
Kutaka nataka nishike nitende, lakini siwezi.
I really want to uphold and do it, but I'm unable.
Ndio akanifundisha siku hiyo.
So he taught me,
Sami na tafsiri Kigiriama.
and Sami Garama was translating in Giriama language.
Pepo akaniambia umewekwa mtafasiri, kwani wewe huna Kiswahili?
Then the devil told me, why is a translator being brought to you and you're a Swahili man?
Yule yule anakuja tena. Mishara anaongea Kiswahili, Sami anaongea Kigiriama.
Missionary was speaking in Kiswahili, and Sami was speaking in Giriama.
Tayari akainuka yule wa zamani, yule yule mpingaji yule.
Then the old man, the opposer, came into me
Akaniambia sasa umewekewa Mgiriama kutafasirie.
and told me, you have a Giriama that has been put to translate for you.
Kwani wewe Kiswahili huelewi?
Don't you understand Swahili?
Kwanza umezaliwa pwani hii, tena kando na hiyo hata katika masomo ya sekondari hiyo Kiswahili niliipata 1.
First, you've been born in Pwani area. And besides that, in the secondary school, you got one in Swahili.
Amen. Maana yake nilipita kupita masomo yote.
Amen. Meaning I passed more than all other subjects.
Lakini nikampinga kumwambia shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
But I opposed him and said, you have been defeated in the name of Jesus.
Nimewekewa mtafasiri, maana missionary anataka niokoke.
The translator is here because missionary wants me to be saved, so that none of it passes me.
Anataka hata moja lisinipite. Nikamwambia mimi nachukizwa.
I told him, I hate.
Akanambia, oh ndugu.
He told me, okay, brother, okay.
Oh. Basi kuonyana kule ambako wewe kuna kuchukiza,
The warning that you hate,
ndiko unaona huyu Sami anang'arang'ara hivi na mimi nami nang'arang'ara hivi.
that's why you see Sami is glowing, and I'm also glowing.
Kung'arang'ara ambako wewe hunako ni kwa kuonyana kule ambako wewe kwa kuchukiza.
The glowing that you don't have, it's because of the warning that offends you.
Sasa umetushindia nini sisi?
So what have you defeated us with?
Sisi tunang'ara, wewe hung'ari.
We are glowing and you're not.
Na kweli nilikuwa sing'ari.
And truly I was not glowing.
Amen.
Amen.
Nimejaa asma haijapona, TB mara imerudi.
I had asthma that was not healed. I had TB with me that had come back.
Maana mtu wa uchungu wa chuki anayechukizwa,
Because one who hates and is offended,
kinasema heri wale wasiochukizwa nami, Yesu anasema.
it said, blessed are those who are not offended with me.
Nikawa sina uzima kamili kamili.
And I had no full life.
Amen.
Amen.
Anaambia basi kuchukizwa huko na kuchukiza wewe.
He told me the offendingness that is with you,
Kule kuonyana, tunakuonyana ambako wewe kwa kuchukiza ndiko kumeleta baraka kwa ndugu huyu na wandugu naona wanang'arang'ara ni kwa kuonyana huko.
the warning that we do that is offending you, is the one that brought blessings to these brothers because they glow.
Sasa hunichukii mimi, rudi kwa babako na mamako.
So you don't hate me, just go back to your parents
Mwambie Mungu akusamee huko huko. Umesikia ndugu?
and tell the Lord to forgive you. Have you heard, brother?
Akamwambia nimesikia.
I told him, yes, I've heard.
Haya, enda ukaombe Mungu akusamee.
Okay, now go pray to God to forgive you.
Hakuniombea siku yake. Na enda mwambie Mungu nisamee.
He didn't even pray for me. Go and tell God to forgive you.
Si mimi unanipiga vita, ni babako na mama.
It's not I who is fighting at, it's your father.
Na ikawa ni kweli.
And it was true.
Nililia Mungu mimi.
I cried to God, oh God of our founder.
Mungu wa mwanzilishi. Sikuja hapa kushindana mimi.
I didn't come here to compete.
Nilikuja hapa nataka kuongozwa.
I came here to be warned.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninamshukuru Mungu wa mwanzilishi.
I thank God of our founder.
Leo naweza kuhubiriwa na yeyote nikashika mahubiri.
Today, I can be preached by anybody and uphold.
Hata leo nakumbuka injili ya kwanza.
I even remember the first teaching.
Kuokoka ni kutaka, iliyohubiriwa na pastor.
Salvation is wanting and desiring.
Sija iko hapa ndani.
That was preached by pastor. It's in me.
Hata nikipiga magoti naikumbuka.
When I kneel, I remember.
Bwana nijalie kule yule atakaye.
Lord, enable me to be the one who wants.
Ile dharau ya kujisikia kama ni mimi kungewaka moto leo.
The despise of saying if it were me, then there could be fire here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mwingine akihubiriwa anasema kama ni mimi
There is one way when you are preached to, you say, if it was I, they could all be falling down.
wangeanguka wote hawa. Mimi napokea, nashukuru Mungu.
I receive and I thank God.
Nashukuru Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi kuniponya laana hiyo ya kutopokea.
I thank God of missionary and our founder mother for healing me the curse of not receiving.
Leo naweza kuhubiriwa na yeyote yule.
Today can be preached to by anybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe ni mtendaji unafuata la Mungu?
Are you a doer and do you follow the word of God?
Uonywe hata useme ni basi, ni basi wa ndugu, ni basi.
You be warned and you say that's it.
Kesho umerudia hilo hilo.
Then you still go back to the same thing.
Una utu.
Then you have a state.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo tena.
Read for us once again.
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Bye.
Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao.
Amen.
I have manifested thy name unto the men which thou gavest me out of the world. Thine they were, and thou gavest them me, and they have kept thy word. Now they have known that all things whatsoever thou hast given me are of thee. For I have given unto them the words which thou gavest me, and they have received them, and have known surely that I came out from thee, and they have believed that thou didst send me. I pray for them, I pray not for the world, but for them which thou hast given me, for they are mine. And all mine are thine, and thine are mine, and I am glorified in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Kokote uliko duniani ulisikia la Mungu, Bwana akujalie sasa kulishika, usiliache lianguke chini.
Wherever you are in the world, you heard the word of God. Let the Lord enable you to uphold. Don't forsake it.
Haleluya.
Hallelujah.
Uliomba kweli hata ukatoka machozi, Bwana ni mimi mwenye uchungu, mimi sikuheshimu wazazi, hata nina miaka sijaenda kuwasalimia.
You really prayed and even shed tears. The Lord, I am here who is bitter. I didn't honor my parents. I have years that have not gone to greet them.
Ni sawa, uliamini, lakini imani inatekelezwa katika matendo.
It's okay. You believe. But faith is completed in action.
Mungu akuone sasa umechukua hatua kusema naenda kwa baba na mama, sasa niwapelekee kitu.
Let the Lord see you've taken a step and you're saying that you have gone to your parents, or you've not yet gone, way to take aid to your parents.
Au hata hujaenda, kuna njia nyingi za kupelekea wazazi msaada. Simu ziko ngere baba, hiyo angao utanunua sukari.
We have the phones. You send something to your father to buy sugar.
Mungu akuone umeanza kufuata ke sasa, umelishika sasa, Yesu atakuombea.
Let the Lord see you that you've started following his word. You have upheld it. Then Jesus will pray for you.
Hata pale kuna giza patakuwa nuru.
Where there's darkness, there'll be light.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana sasa mimi siwaombei wote, na waombea wale waliolishika neno lako ulionipa, nami nikawadhihirishia neno lako, nao wakalishika.
Because he says, I don't pray for everyone. I pray for those who upheld the word that you gave me, and I gave it to them, and they upheld it.
Hao ndio nawaombea hao, si wote,
Those are the people I pray for. Not everyone.
si wote.
Not everybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wale watendaji.
It's for the doers.
Haleluya!
Hallelujah.
Si wote Yesu anaowaombea
Not everyone. It's not everyone that Jesus prays for, just because they've heard.
kwa sababu wamesikia, ni wale wafuatao, ni wale watendao.
It's for those who follow. It's those who do it.
Tusomee Rumi 2:13,
Read Romans chapter 2, verse 13.
uende hapo chini kidogo, alafu tumalize na Yakobo. Ndio mimi nami aliwaleta watu wa Mungu.
So he brought the people of God.
Yesu mwenyewe ndiye aliwaleta kwangu hapa.
It's Jesus who brought them.
Nikamwomba Bwana, lolote la kuwafaa usiniache nikalizuia, ni maonyo, ni mafundisho, nijalie Bwana kuyanena.
And I pray to the Lord, whatever benefits them, let me not forsake it. If it's warning or teachings, enable me, Lord, to speak them.
Ndio hata tunafunga mkutano najiona ni kama sijahubiri bado.
So when we are closing the crusade, I felt like I have not yet preached yet.
Nasikia hata lile nalo wanataka wangelisikia,
I feel that they should have heard this, and I have not thought about that.
na lile nalo sijafundisha, lakini kila kitu kina kiasi.
But everything has a limit.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilisikia kama sijazungumza kitu, maana nawapenda, lakini kuwapenda kwangu si kitu.
I felt like I have not spoken anything because I love them. But loving them is nothing.
Wajaliwe sasa kule walikoenda kuyashika yale walioyasikia, kuyatia kwa matendo.
Wherever they went to, to uphold whatever they had and put it in action.
Wa kwanza ni wewe na mimi.
I'm the first.
Nuru itaangaza ndani.
Then light will shine upon you.
Pasipo na uzima patakuwa na uzima, pasipo na amani patakuwa na amani, pasipo na baraka patakuja baraka.
Where there's no life, there'll be life. Where there's no peace, there'll be peace. Where there'll be no blessing, there'll be blessing.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa wale watakaofuata, watakaotenda,
For those who will follow and do it.
si wale wasikiaji tu.
Not only the hearers.
Tusomee
Read for us.
Warumi 2:13, uendelee hapo chini.
Romans chapter 3, verse 13 onwards.
Kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe.
Basi wacha hapo.
For not the hearers of the law are just before God, but the doers of the law shall be justified. For when the Gentiles, which have not the law, do by nature the things contained in the law, these, having not the law, are a law unto themselves.
Haleluya!
Hallelujah.
Si wale waisikiao sheria kwamba ndio watakaohesabiwa haki, lakini ni wale waitendao sheria.
It's not only those who had the law that they'll be esteemed righteous, but they are the doers.
Ulitetemeka hata ukaomba kwa machozi,
You were shaken and you prayed while shedding tears,
hata floor ikajaa machozi kwa kilio,
and the floor was filled with your tears by crying, because of crying,
hata maasha wakafuta,
and the ushers had to wipe it off,
bado hujafanya kazi.
but you've not done anything yet.
Umeamini, umekubali.
You have believed and accepted.
Sasa atafanya kazi na wewe ukiondoka pale, sasa ukatende ile haki.
Now, he'll work with you when you live there and be a doer of the word.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana, natamani wawe hapa niwaambie haya maneno.
I really wish they were here so that I tell them.
Ndio mimi natamani wote wao wakiangalia YouTube,
So I wish that they could all be watching YouTube that's online.
wanyanya huko mijini mwao.
The grandmas in their home places.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Huu mtandao huyo kila mmoja anaangalia huu,
Everyone should be live streaming because it's the Spirit who sends those warnings.
maana ni Roho anatupa hayo maneno. Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Truly, the Lord enabled me
Bwana akanijalia kuondoka na kwenda tia matendo kupenda babangu,
to go and put in action and love my Father.
kupenda babangu, kupenda babangu.
Loving my Father. Loving my Father.
Yeye hajabadilika, lakini kupenda na kutia heshima.
He had not changed, but loving him and honoring him,
Aje ameonja kidogo, lakini najua si yeye, si yeye, ni shetani ndiye anamfanya baba mtumwa.
whether he has drunk, and I know it's not him. It's not him, but the devil is making him a slave.
Mpaka mama akasema, mbona umerudi kuwa upande wa babako?
And my mother asked me, how comes you've gone back to your father's side?
Mwambie hapana, tumuombee baba Mungu amgeuze.
I told him, no, let's pray for the Lord to change our father.
Mama alikuwa hajaokoka, baba hajaokoka, lakini namwambia mama tumuombee baba, si yeye.
My mother was not yet saved. My father was not saved. But I'm telling my mom, we pray for my father.
Na huko ndani namuona si yeye kweli.
And I was feeling in me that it's not truly him.
Mbona akiwa hajaonja kitu, hela zimeisha, anakuwa mzuri na ahadi nzuri nzuri.
How comes when he is sober and he has no money, he is very good and very good promises.
Kutaka anataka atutendee mema, lakini hawezi.
He really wants to do good to us, but he's unable to.
Nikajua si huyu baba, kuna nguvu inamtawala.
And I know it's not him. There is a Power that or a strength that is following him.
Nikaanza kumpiga magoti na kumuombea.
I started kneeling and praying for him.
Wakati ilikuwa hapo nyuma namchukia, alikuwa siombi.
When I hated him, I never used to pray.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Na nilipoanza kurudi kuwa kwa baba, akaanza kupewa uwezo wa kuweka hela.
Hallelujah. When I returned to my father, he had the power to keep the money
Hata anampa mama mwana akitoka shule, mpatie hii hela.
and give to my mother to give us when we come out of school, because I was now a child.
Maana mimi nimerudi kuwa mwana sasa. Nilipoacha kumlaumu na kumuombea
When I stopped blaming him and pray for him
na kujua si yeye, akaanza kumpa mama hela.
and know that it's not him, he started giving my mother some money.
Nikitoka shule anasema babako 500 ndio hii.
When I come out from school, he says, now this is 500 from your father.
Alisema ukija nikupe.
He said, when you come, we give it to you.
Ananipa, narudi Kilifi shuleni.
And I am given and I go back to Kilifi in school.
Maana mimi nimerudi kwa mwana.
Because I'm now a child.
Maana mwana ukilaumu baba na kuwa na uchungu naye, basi umekuwa wewe si mwana.
When a child blames the father and you have bitterness with him, then you are no longer a child.
Mwana hashughulikiwi na mzazi.
Because they are not taken care of by the parents.
Utaona anapewa uzito, anapewa kutokujali, maana hapa ndani yako umekuwa si mwana.
They are even given that meanness of not caring. Because in you, you're not a lad.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukirudi kuwa mwana, yeye naye anarudi kuwa baba kwako.
But when you go back to being a lad, then there'll be a father to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us once again.
So, tusomee.
Kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hawa wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe.
For not the hearers of the law are just before God, but the doers of the law shall be justified. For when the Gentiles which have not the law do by nature the things contained in the law, these having not the law are a law unto themselves.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawaijui sheria kweli?
They really don't know the law.
Ni mataifa hata Biblia hawalijui, lakini kwa tabia zao wanajua baba hatukani, wanajua baba hasengenyi, na hilo wamelishika.
They are Gentiles and don't know the Bible, but in their manner, they know that a father is not cursed. They know that you don't insult your father, and they have upheld that.
Anasema watahesabiwa haki.
Then they know that they'll be justified.
Na wewe sikia sheria kabisa ya haki, lakini huitendi, hutahesabiwa haki.
You hear the law of righteousness, but you don't do it. You'll not be justified.
Na wako mataifa kweli kwa tabia zao wanajua baba hatukani,
And we have Gentiles with their manner, they know that a father is not cursed.
ni utapata mfundo,
You're going to get a curse.
ni laana.
That's a curse.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kanisa hawajui
They don't know the church.
sheria hii, haisomwi kwao kila saa kwamba waisikie.
This law is never read to them.
Hiyo Mathayo 15:4 inayosema imeandikwa mheshimu baba na mama, na mtukanaye babake au mamake kufa na afe.
The Matthew 15:4 that says, honor your father and mother, and one who curses the parents, let them die the death.
Wao sheria hiyo hata hawaijui, lakini kwa tabia zao wanajua baba hatukani na wameshika hilo.
They don't know that law. But in their manner, they know that a father is not insulted. And they have upheld that.
Amen. Na utaona wanapata kufanikiwa.
Amen. And you see, they have prosperity.
Na wewe uko hapa, sheria waijua, inasema kila siku na huitendi, nuru haitaangaza kwako.
And you're here, you know the law, it says every day, and you don't do it. Then light will not come upon you.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wako kabisa watu namna hiyo, kwa tabia zao hilo wanajua.
And they're there. In their manner, they know that.
Baba hapingwi, ni laana, utakosa radhi kwa baba na mama.
A father is not opposed. That's a curse. You'll miss out the blessings.
Ndio utaona mwana ameambiwa kazi ndio hii uifanye.
When they're told, you do this work,
Hata ameagana na marafiki zake waende kutembea, atawaambia mazee, endeni.
even though they have agreed their friends, they'll just tell his friends, just go.
Nini? Mimi nimetumwa na mamangu.
I've been sent by my mother.
Ah, umetumwa na mama eh?
You've been sent by your mother? Yes.
Anavunja safari zake.
And he breaks all travels.
Nimetumwa na mama mimi, nina kazi nimepewa na baba.
I've been sent by my mother. There is some work I've been given by my father.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukeuka la baba hataki.
They don't want to oppose their father.
Anajua hii nikigeuka la baba, hapana,
They know when they go opposite to their father's word,
takuwa nimemhuzunisha.
then I'll have grieved them.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajui sheria inasema heshimu baba na mama, lakini kwa tabia zao wanafundishwa baba hatukanwi, lake halipingwi.
He doesn't know the law that says, honor your father and mother, but in their manner, they are taught that a father is not insulted and they are never opposed.
Na utaona wanapata heri, wakienda kwa biashara wanafanikiwa, wakienda kwa ndoa wanafanikiwa, na hata hawajui mlango wa kanisa.
And you see they are being blessed. In their businesses, they are successful. When they're in marriage, they become successful. And they don't know even the door of a church.
Kwa tabia zao wanatimiza la Mungu.
In their manner, they fulfill the word of God.
Heri ya Mungu inawaandama.
The blessedness of God comes upon them.
Na wewe wakaa humo waogelea katika sheria ya Mungu, lakini huishiki, huenendi kwayo.
You are here swimming in the law of God, but you don't uphold and follow it.
Yesu hata kuombea kwa Baba.
Jesus will not pray to the Lord for you.
Anasema na waombea wale ambao walishika neno lako nao wamelishika.
He says he prays for those that I gave your word and they have upheld it.
Mungu akujalie moyo ushikao utendao.
Let the Lord enable you to be a doer and upholder of the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ni uwezo watoka kwa Bwana Mungu.
And it's the power from the Lord God.
Ni uwezo watoka kwa Bwana Mungu.
It's the Lord God's power.
Tumalize na Yakobo 1:22 mpaka 25.
Let's finish with James 1, 1:22 to 25.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa moyoni kuumbike.
In your heart, let it be created.
Una vingi.
You have plenty.
Unajua kuna zaka na sadaka.
You know, there's tithe and alms.
Ni vichache kwa mia yako, unajua hilo liko.
It's little. With your 100, you know that.
Yaani umekaa kwa hilo, umelishika, unafuata hilo, unatenda hilo, hata hakuna baraka kutakuwa na baraka.
You have abided in that. You have upheld it. You follow it. You are doing that. Where there's no blessings, there'll be blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mara umeliacha,
But you've forsaken that.
mara umeliacha, wafanya yaliyo ya ulimwengu,
Sometimes you forsake and do that of the world.
basi utashindwa na mtaifa
Then you're going to be overcome by a Gentile
anafanya iliyo haki japokuwa hajui sheria,
who does what's right and they don't know the law,
lakini anapata haki za sheria,
but they have the rights for the law.
maana yeye anatenda.
Because they do.
Hajui sheria, lakini anaitimiza sheria kwa imani.
They don't know the law, but they fulfill the law by faith.
Atatimiziwa sheria.
Then they fulfill the law.
Utaona wanaheri maishani mwao.
You see, they're blessed in their lives.
Wakianza biashara inastawi.
When they do business, it prospers.
Hata utaona mongofu anajuta, basi mimi kuokoka kwangu kuna faida gani?
You see a Christian who is regretting why they're being saved.
Mbona mataifa hata wana maendeleo?
How come the Gentiles have prosperities?
Hawajui kweli sheria, lakini kwa imani zao
They don't know the law, but in their faith,
wanaitenda sheria.
they do the law.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa imani
By faith,
wana baraka.
they have blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ndio wamesikia mengi, maonyo mengi, lakini kule kote walikoenda waajaliwe kushika hayo, kuyashika hayo, kukaa kwa hayo, kuenenda kwa hayo, kwa watendaji.
That's it. So they've had a lot of warnings. But wherever they went to, let them be enabled to uphold that, to uphold that, to abide in them, to go by them, to be doers.
Bwana ataonekana maishani mwao.
The Lord will manifest in their lives.
Bwana ataonekana maishani mwao.
The Lord will manifest in their lives.
Hata pasipo na uzima patakuwa na uzima, pasipo na baraka patakuwa na baraka.
Where there's no life, there'll be life. Where there's no blessing, there'll be blessings.
Maana ni Yesu mwenyewe ndiye atawaombea kwa Baba.
Because it's Jesus will pray to them, because they have forsaken the world, to despise their husbands and wives, to despise their parents.
Maana wameacha ya ulimwengu, kudharau wake zao na waume zao, kudharau wazazi wao, wameacha.
They have forsaken all that, and they are now honoring.
Sasa wanaheshimu. Bwana Yesu atawaombea kwa Baba Mungu.
The Lord Jesus will pray for them in God, because he says he doesn't pray for everyone.
Maana anasema mimi siombei watu wote, ni wale washikao neno lako ndio nawaombea mimi, si wote.
It's for those who uphold my word. He's the one he prays for. Not everyone.
Haleluya.
Hallelujah.
Wale walioshika niliowadhihirishia neno lako na wakalishika, wakalitenda, wakalifuata.
Those who upheld that I manifested the word, and they upheld, and they did it, and they followed it.
So Bwana akujalie kuwa yule afuataye, atendaye.
So the Lord enable you to be a doer.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo huo akupe.
Let him give you the power.
Wa hata kuna upungufu, lakini Mungu anasema tolee zaka na kile kichache ulichonacho ujaliwe uwezo wa kutii.
Where there's deficiencies, but the Lord says you give out tithe with the little you've got, be enabled the power to obey.
Nuru itaangaza.
Light will shine.
Nuru itaangaza.
Light will shine upon you.
Nuru itaangaza.
Light will shine upon you.
Nuru itaangaza.
Light will shine.
Nuru itaangaza.
Light will shine upon you.
Nuru itaangaza ya baraka.
Light of blessings will shine upon you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Walisikia neno kwamba mume hata anafanyaje anafanyaje, kinasema tii.
They had the word that whatever the husband does, it says be submissive.
Kutii ni kutafuta ya kumjenga yeye. Sasa amekutukana, amekwambia wewe huna maana, ni mke ovyo.
Submissive is edifying him. He has insulted you and tells you that you're useless.
Jioni amekuja, wewe unamtendea haki.
In the evening when he comes, you do what's right.
Walisikia hilo, wajaliwe kulitenda.
You heard that.
Sasa si sasa mbona hajageuka?
Be enabled to do it. Now saying, why has he not changed?
Na mimi niliungama dhambi yangu,
And I confess my sins.
hata nilisema kwa mhubiri ni sawa, lakini haleluya, walitenda.
And I say to the preacher, it's true, yes, but, hallelujah.
Sasa wamtaka yeye ageuke.
Are you now doing it? Do you want him to change?
Ni wewe ulishike na kwenda kwalo.
It's for you to uphold and follow it.
Akudharau, akutukane, lakini wewe ukae kwa la Mungu.
He despises you and insults you, but you uphold in the word of God and uphold it and go by it and follow Jesus.
Ulishike, uende kwalo, ufuate Yesu, atakuombea kwa Baba.
He'll pray for you.
Anasema nitawaombea mimi.
He says he'll pray for you.
Si ulimwengu, naombea hao walioshika.
Not for the world, but those who upheld.
Maana yake watendaji wa neno ndio nawaombea.
It means the doers are the ones that are prayed for.
Tusomee hapo
Read for us.
Yakobo 1:22.
James 1 verse 21.
Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia, kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
Haleluya.
Hallelujah. But ye be doers of the word and not hearers only, deceiving your own selves. For in any be a hearer of the word and not a doer, he is like unto a man beholding his natural face in a glass. For he beholdeth himself and goeth his way, and straightway forgetteth what manner of man he was. But whoso looketh into the perfect law of liberty and continueth therein, he being not a forgetful hearer, but a doer of the work, this man shall be blessed in his deed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wale watendao, si wale wasikiaji.
It's the doers, not the hearers.
Ni wale watendao, si wale wasikiaji.
It's the doers, not the hearers.
Ni wale watendao, si wale wasikiaji wa sheria.
The doers, not the hearers of the law.
Ni wale watendao, si wale wasikiaji tu.
It's those who do the law, not the hearers.
Ni wale watendao ndio wanahesabiwa haki.
It's the doers are the ones who are esteemed righteous.
So Mungu akujalie uwezo wa kuwa mtendaji, uwezo wa kufuata la Mungu, uwezo wa kulishika kokote walikoenda.
So the Lord enable you the power to be a doer, the power to pursue the word of God, the word to uphold.
Bwana wajalie kuwa wale wafuatao, watendao.
Wherever, let them be enabled to be doers.
Mimi nilikuwa sifundishiki, unisahihishe nitakuchukia.
I was not teachable. For you to correct me, I'll hate you.
Juzi mafundi wa mtambo wakanifuata pale baada ya wakaniambia
The other day, the electricians followed me.
tunakupa maoni katika hizi vifaa sasa sauti ambavyo mnavitumia
We are giving suggestions in the microphones and lapels that you're using.
pale mezani kuna spika mbili,
We have two microphones on your table.
alafu kuna hii waivaa hapa
Then there's one that you have on your collar, and you have the one on your ear.
na hii ya sikioni. Nikamwambia ile ya sikioni basi mimi niliona inanisumbua sana, nikasema wacha nitumie hii.
So I thought the one on my ear is really disturbing.
Akasema sasa tunakupa maoni ujue
So we're giving you an idea that
hii hapa sikioni hii ndio namba 1 katika maiki zote.
the one that is on the ear is number one in all microphones.
Ya pili ni ile ya kushika na mkono hivi.
Then the second one is the one that you hold with your hand.
Lakini hiyo nayo inaitwa ya pili kwa sababu waweza kuongea na kwa sababu roho amejaa, unaona hata umeweka kando.
But with that, we are just putting it because the Spirit you feel, you put it aside.
Lakini hii ni namba 1 maana iko hapo haiondoki.
But
Oh. Alafu
then the third one,
ya tatu ndio hii hapa hii.
then it's the one that you put.
Ni kweli yaonekana karibu, lakini ukiongea uko hivi haipokei sauti kamili.
It's truly near, but when you speak, then it doesn't receive well.
Ndio mara utasema mbona hamnipi sauti?
Then you'll say, you are not giving me some enough sound.
Nikawaambia asanteni sana.
Then I told him, thank you very much.
Kawaambia asanteni sana.
I told him, thank you very much.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaambia mimi nilikuwa sijui.
I told him I didn't know that.
Ndio linasumbua sikio.
I was feeling disturbed on my ear.
Anaambia sasa katika ulimwengu hiyo ndio inaitwa namba 1.
He told me it's the one that is called number one.
Ya pili ni hii ya mkononi.
Then the second one is the one you hold with your hand because you're putting it on your mouth.
Maana unaiweka hapa mdomoni kabisa. Ya tatu namba 3 ndio hii.
Then the third one is the one that you put on your tie.
Kweli iko hapa lakini inaitwa namba 3.
It's really here, but it's number three.
Maana kwa sauti vizuri kama pengine umeinama hivi.
It receives sound when you're bending your head.
Hasa mhubiri utakuwa ukiongea inama hivi saa yote, hata huangalii watu.
When you're speaking, you'll always be bending your head. You'll not be able to look up.
Na haleluya. Na zile za mezani nazo ni mtu aliyetulia hapo tu haondoki.
Hallelujah. And the ones that are on the table, it's for the one who has just stood there and you're not moving.
Na mhubiri ni mtu wa kuzunguka huku na huku na huku.
And a preacher is one who moves here and there.
Nikatubu tayari, nikamwambia asanteni sana.
I repented and said, thank you.
Akanambia sasa waweza kutumia hii wakati wa Jumapili au Jumatano, lakini tunakuomba kama ni crusade.
He said, now you can use this during Sundays or on Wednesday. But we ask when it's the crusade time.
Nikamwambia kwani Jumapili watu hawataki kusikia la Mungu?
Does it mean on Sunday they don't want to listen to the word of God?
Na hiyo Jumatano kwani ndio sauti ipotee wasisikie?
And for the Wednesday, for the sun to be lost?
Mimi kutoka leo mmenifundisha, nimefundishika.
From today you've taught me and I'm teachable.
Ni Jumatano, ni Alhamisi, ni Jumapili, ni crusade, ndio umeona nimefundishika tayari.
It's Wednesday, it's Thursday, it's Sunday, or any. That's why you see I'm already teachable.
Anaambia unaona hata wale watafasiri wale sauti yao haipotei.
You see, with the translators, the voice doesn't go.
Na kweli haipotei yao.
It's true, the voice is still there.
Nikamwambia asanteni sana.
I told them, thank you so very much.
Mungu awabariki kwa maoni hayo.
May God bless you for the opinions that you give.
Sasa si crusade peke yake wakati wa umati.
So it's not only during the crusade time.
Mungu anataka wasikie neno kila wakati.
God wants them to hear the word every time.
Ndio maana nimeanza basi na sitaacha.
That's why you see, I've already begun.
Hata mimi mwenyewe nasikia hiyo sauti kweli ni yenyewe.
I even feel the voice is enough for me.
Hata wewe wasikia hivi.
You are even feeling that.
Haleluya!
Hallelujah.
Zamani ulikuwa ukinisahihisha, hayaingii hapa.
By then, when you used to correct me, it doesn't get into my heart.
Lakini nashukuru leo nasahihishika, nasahihishika.
But I thank God nowadays, I can be corrected.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Ufundishwe, ufundishike na uendelee kufundishika.
When you're taught and you be teachable, and you continue being teachable, I have already been taught.
Mimi nimefundishika tayari. Siwachi.
I cannot forsake it.
Mwingine apotee mwenyewe maana hapokei, lakini kusikia asikie.
Perishes because they don't receive, but let them hear.
Wanaambia hata mafundi wa mitambo
They told me even the people who deal with the machines, at times they are disturbed.
ndio waona mara nyingine wanatatizika. Haleluya.
Hallelujah.
Wanatatizika.
They are disturbed.
Oh, nikawaambia mnisamehe sana.
Okay. I told them, forgive me.
Mmenifundisha kutoka leo.
You have taught me from today.
Ni basi.
Then that's all.
Nilikuwa sijajua hiyo kweli.
I had not known that truth.
Kumbe hii ndio namba 1.
So this is the number one one.
Basi kwa nini uache namba 1 uende kwa namba 2?
So why should I forsake the number one and go to the next number?
Na namba 1 iko. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Hata mimi nasikia kupumzika maana naongea kwa kidogo na sauti ni kubwa.
Hallelujah. I even feel settled because I'm speaking and the voice is good.
Basi imekwisha.
Now, the devil has been overcome in the name of Jesus.
Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Naonyeka leo, naweza fundishika leo, tena kutoka ndani ya rohoni napokea.
I'm being warned today. I can be corrected. From deep down my heart I receive.
Sikuwa hivyo mimi mwana, ilikuwa ni laana.
I wasn't like that. That was a curse.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujaliwe kufundishika, ujaliwe kushika la Mungu.
Being able to be teachable. Being able to uphold the word of God.
Si wale wasikiao, ni wale watendaji.
Not the hearers, it's the doers of the word.
Kokote wa ndugu na dada walikoenda, Bwana awajalie kushika walioyasikia, wayatie kwa matendo.
Wherever the brethren went to, let the Lord enable you to uphold and put it in action.
Wa kwanza ni wewe na mimi.
And the first is you and I.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand.
Popote ulipo, umesikia la Mungu, ujaliwe kulitia kwa matendo.
Wherever you are, you've heard the word of God. Be enabled to be a doer.
Maana imani inatimilizwa katika matendo.
Because faith is fulfilled in action.
Imani inatimilizwa katika matendo.
Faith is fulfilled in action.
Ndio Yakobo anasema, haya nionyeshe imani yako bila matendo.
That's why James says, now show me your faith without action.
Huwezi kuionyesha.
You cannot be able to show it, and I will do the do.
Na mimi nami nitatenda matendo. Wasema unapenda mtu.
You say you love someone.
Haya mimi nakuonyesha nampenda, nimempelekea kilo ya sukari.
I'll show you I love that person, and I've taken a kilo of sugar.
Haya wewe unayemwambia mimi nampenda yule kabisa, na mimi nimempelekea kilo ya sukari.
And you who says I love that person so much, and I've taken a kilo of sugar,
Atakayemwona anampenda ni nani?
who will have shown the action of love?
Ni wewe uliyesema nampenda na huna matendo, au ni yule ambaye ametenda tendo?
It's you who said I love you, and you don't have the doer, or the one who is the doer of the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru, unatupenda Baba. Neno lako ulisema lenye pumzi lafaa kwa mafundisho. Sante Baba kwa ulivyowapa watu wako kulisikia neno lako. Wajalie kote walikoenda Bwana kukaa kwalo, kulitia kwa matendo, kulishika, wasiliache likaanguka chini. Walikubali, wakaamini, hata wakalia, machozi yakatoka. Lakini Bwana wajalie uwezo wa kuwa watendaji kokote walikoenda, walifuate, walitie kwa matendo. Maana imani hutekelezwa katika matendo, imani hutimilizwa katika matendo. Na aliye hapa mjalie uwezo huo, ni kipawa chatoka kwako Bwana. Hatuwezi kusema ndio kwa neno lako wala kusema la, bali Bwana ni uwezo ni wako Bwana.
Hatuwezi kusema ndio kwa utakaso au kusema la, dhambi hatutaki. Bwana Yesu ndio anatutia nguvu, kama Paulo alivyosema, najua kuwa na njaa, najua kushiba, najua kuwa na vingi, najua kuwa na vichache, najua kupungukiwa, najua kuwa na vingi, anitiaye nguvu ni Bwana Yesu. Hatuwezi wenyewe kusema ndio, hatuwezi wenyewe kutenda lako, maana mshindani yuko ni shetani, huwapa watu ulegevu, kuwapa kuogopa. Tia nguvu kila mmoja, umjalie kuwa mtendaji wa neno lako Bwana. Walisikia mengi, maonyo, mafundisho, mawaidha, isiwe bure hayo yote, kesho wanarudi katika kidunia chao, maana wewe unaombea walioshika neno lako. Sante Mungu, tutakushukuru kutenda. Hebu ndugu mpendwa, uliye hapa, uliye nje, mwambie Bwana nijalie kuwa yule akufuataye wewe, kuwa yule ashikaye neno lako.
My beloved brethren, who is here in live streaming, tell the Lord to enable you to one who follows you, to one who upholds the word, not only a hearer, but also a doer.
Nisiwe msikiaji tu, bali niwe mtendaji. Uwezo huo unipe Bwana, siwezi mwenyewe.
Give me the power, Lord. I'm unable on my own.
Unipe uwezo huo Bwana, unipe uwezo huo Bwana wa kukaa kushika neno lako, kufuata, kukufuata wewe, kuwa mtendaji, si msikiaji tu.
Give me that power, Lord. Lord, give me that power. Abiding and following your word, following you, to be a doer and not only a hearer.
Tuombeni Mungu.
Let's pray to God.
Sante Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Tazama watu wako wanakuwa kama waliokoka jana, maana wanasikia mengi ya kuwafaa, lakini shetani amewanyang'anya uwezo wa kuwa watendaji. Ndio wanashinda na wahubiri kuambiwa mengi kwa viti vya mashauri, lakini wanayaacha hapo hapo. Vileo vingi, lakini wamenyang'anywa uwezo wa kuwa watendaji. Hawapewe kushika neno lako, wamenyang'anywa uwezo wa kufuata neno lako. Baba, nakusihi Mungu wa mwanzilishi, mfalme wa mbingu na nchi, wajalie wote waliokuwa hapa Baba, maonyo walioyasikia waende kwa hayo. Waliokubali kwamba wanaenda kwayo ni kinyume cha maongozi, ni kinyume cha utakatifu wako, wawezeshe kuacha. Maana wewe unaombea wale washikao neno lako, si ulimwengu. Shetani huwapa ulegevu watu wako. Bwana, ponya, uwajalie walio hapa, walio nje kote, walioyasikia na wanaoyasikia, wawe wale watendaji Bwana, wawe wale watendaji Bwana Yesu, wawe wale watendaji Bwana Yesu. Utupe uwezo wa kuwa watendaji wa neno, maana imani hutekelezwa katika kutenda. Imani inatimizwa katika matendo. Imani yatimizwa katika matendo. Na wewe unaombea wale watendao. Nuru yako yaonekana kwa watendaji. Nuru yako yaonekana kwa watendaji Bwana Yesu. Nuru yako yaonekana Bwana kwa watendaji. Nuru yako Bwana Yesu yaonekana kwa watendaji. Nuru yako Bwana Yesu yaonekana kwa watendaji. Wape uwezo huo, wape uwezo huo, maana hatuwezi wenyewe kusema ndiyo kwa utakatifu au la kwa dhambi bila wewe kutuwezesha Baba. Maana awezaye kumlinda mwanadamu asijikwae na kumsimamisha katika furaha kuu bila mawaa ni wewe Mungu mkuu mwenye uwezo, na ukuu na uweza ni wako tangu sasa na hata milele. Sante Baba, nakushukuru. Uwezo huo Baba umwage ndani ya kila aliyesikia neno lako. Kote walikoenda Baba, uwape kulishika neno lako, kukufuata wewe Bwana, kama Daudi alivyosema, moyoni mwako Baba, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Sante Baba kutenda, kutimiza. Hatuwezi wenyewe Baba, uwezo wa kutulinda na kututia nguvu kwa watendaji watoka kwako Bwana Yesu. Maana ulisema ulituumba, ulituumba tutende matendo mema, ulituumba tutende matendo mema uliyoyaumba tangu kuwekwa ulimwengu.
Uwezo huo Baba wa tangu kuwekwa ulimwengu ulituumba tutende matendo mema. Tupe uwezo huo Bwana Yesu, uponye kila ulegevu ambao shetani ametia kwa watu wako, ili Bwana wafikie baraka zako, waone nuru katika biashara zao, katika watoto wao, katika ndoa zao, kwa kila wafanyalo waone kufanikiwa. Maana uliwaita watakasike tena wale mema ya nchi. Sante Baba kutenda kutimiza Bwana Yesu. Nakushukuru kutenda kutimiza Bwana Yesu. Sante Mungu wa mwanzilishi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi.
I thank God of our founder for me to be taught and be teachable from deep down my heart.
Hata mimi nifundishwe, nifundishike tena kutoka ndani ya roho yangu, ndani ya roho, si hapa mdomoni tu kusema ndio, kutoka ndani ndani.
Not just uttering and saying yes, from deep down.
Asante Mungu wangu.
Thank you, God. Of
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
a brother to close with a word of prayer.
Asante Mungu wa mwanzilishi ulio ndani ya mtumishi wako Bwana Ishmael Mwazomborimba. Bwana Yesu, nalitukuza jina lako. Tazama Bwana Yesu, ulileta watu wako Bwana kutoka sehemu mbalimbali ya dunia kwa ajili ya hilo neno Bwana ambalo uliweka ndani ya mtumishi wako Bwana Yesu. Tazama Mungu wa huruma, hivi umeona Bwana Yesu, ili ifanye kazi katika maisha yetu Bwana, tuliweke katika matendo. Nami ninalitukuza jina lako Mungu wa mwanzilishi. Naamini Masihi mwana wa Mungu, kila aliyesikia neno lako hili Bwana Yesu, jalia Bwana watu wako kuliweka katika matendo, ili Mungu wa mwanzilishi isiwe ni hasara Bwana kuleta watu wako katika mkutano mbele ya mtumishi wako Bwana Yesu, ili kila mmoja akaone faida. Bwana Yesu, asante, nalitukuza jina lako Mungu wa mwanzilishi kwa kazi kubwa ambayo unafanya Bwana kupitia kwa mtumishi wako Bwana. Tazama Masihi mwana wa Mungu, mema yote tunayaona leo ni kwa ajili ya mtumishi wako Bwana missionary. Familia hiyo Bwana mama mwanzilishi naliweka mikononi mwako Bwana, ukawafunike na damu yako Mungu wa mama mwanzilishi. Nyumba hiyo Bwana Yesu usiliache wala usilipungukie, maana ni kwa ajili ya nyumba hiyo Bwana Yesu leo uzima na amani tunayaona leo. Bwana Yesu asante, mtumishi wako Mungu wa mwanzilishi namweka Bwana mikononi mwako pamoja na nyumba yake na wazee wote wa kanisa. Mungu wa mwanzilishi, Mungu ukazidi kuwafunika na damu yako Bwana, zidi kumtumia vya ajabu kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya maisha yetu Bwana, na ukazidi Bwana kuwafunika na kila neno na kuwatenga na kila neno lisilofaa. Bwana Yesu asante, umeleta watu wako Bwana jioni ya leo, nawe Bwana umenena na kila mmoja. Naamini Masihi mwana wa Mungu, vile Bwana tumekulilia, naamini kuanzia sasa Bwana umetujalia roho ya matendo, kuwa na matendo Bwana, sio wasikiaji wa neno tu, bali kuliweka katika matendo. Bwana Yesu asante. Tazama Masihi mwana wa Mungu, ibada hii tulianza pamoja nawe Bwana, watu wako uliwaleta kwa amani. Hivi Bwana tumefika tamati. Watu wako Mungu wa mwanzilishi, ukaregeshe kila mmoja kwa amani, hata tutakapokutana tena siku ya kesho kwa ajili ya maombi. Bwana, tutazidi kulitukuza jina lako. Asante Mungu wa mwanzilishi, nashukuru nikiamini Bwana Yesu wewe ni mwaminifu, umetenda na umetimiliza. Naomba yote Bwana Yesu ni kwa jina la mwanao Yesu Kristo, naomba nikiamini. Asante Bwana Yesu.
Amen, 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 amen.
Amen.
Amen, amen. Mungu wetu atubariki sana sana sana.
May your God bless us so much.
Amen.
Amen.